Ndio maana mnaona kuna watu ni matajiri lakini hawana raha. Kwa nini hawana raha? Mali zao zinawasuta kwa Kiswahili cha Tanzania. Yaani wanaishi kwenye guilt. Kila wakati hana raha na mali zake. Hebu niambie, mtu mwenye moyo mbovu, wengine wako tayari kunyang'anya na maploti ya watu. Anajua kabisa hii ploti sio yangu, lakini anatumia fedha. Ananyang'anya ploti ya mtu, anapandisha hapo jengo. Lakini kila akiliona jengo, roho inamsuta kwamba ulijenga kwenye ploti ya mtu. Ndio unaona mtu mnampongeza, asante kwa ujenzi, umejenga jumba la maana. Kumbe hana amani. Yaani kuna kitu kinamsuta. Kuna kitu kimejenga guilt ndani yake kwamba eneo hili hukulipata kwa njia halali, eneo hili ulizulumu mali za mtu. Na wengine, yani roho ya Mungu ikiondoka ndani yako, unaanza kuona vitu vina thamani kuliko watu. Wale mnaosoma Biblia, umewahi kusoma kitabu kile cha Luka, habari za mwana mpotevu? Umewahi kusoma? Angalia yule kaka mtu, mdogo wake wakati amepotea, yeye alikuwa na amani tu. Amesikia mdogo wake amekuja, alafu na baba yake amemchinjia ng'ombe aliyenona. Mwangalia huyu mtu, anasema yani baba huyu jamaa alikuwa hayupo nyumbani, ametumia mali vibaya, amerudi, unamchinjia ng'ombe. Akasema mtoto mdogo wako alikuwa amepotea, alikuwa amekufa, lakini sasa amepatikana. Huyu jamaa amechukia, hataki hata kurudi nyumbani. Kwa nini? Yani kwake ilikuwa bora baki na ng'ombe kuliko mdogo wake. Yani kwake alikuwa na amani, mdogo wake kutokuwepo nyumbani alikuwa na furaha. Yani alikuwa bora baki na ng'ombe, lakini sio mdogo wake kurudi. Kwa nini? Roho ya kimungu ikiondoka ndani yako, unakuwa lidude fulani hivi, jitu katili, jitu ambalo haliwezi kujua thamani ya watu. Unajali mali kuliko mtu. Kwani hujawahi kuona watu ambao anapiga mke wake kwa sababu tu kafungulia TV? Wako wanaume ambao mama baba sipokuwepo TV haiwaki paka rudi. Wako watu ambao yani vitu mule ndani vina thamani kuliko mke wake. Kuna watu wanapiga mke kwa sababu tu kuna sahani imevunjika. Sasa unanimalizia vyombo hapa. Sasa unajiuliza kama vyombo vilikuwa na maana, si ungevioa, ungevipanga kwenye kabati ubaki navyo, kama huwezi kuona thamani ya mkeo. Hebu wakati mwingine akili ziwe zinakujia kwa mbali, hata kama hukwenda shule sawa sawa. Akili tu ziwe zinakujia kwa mbali. Yaani unafika mahali unamdharau mkeo aliyekuzalia watoto. Na bahati nzuri sijui watoto wote aliozaa sio wa kwake, ni wa kwako. Uliwahi kumwona mtoto anaitwa kwa jina mama yake? Wote tu ni John Samuel. Huwezi kukuta mtoto anaitwa John Agnes. Mwae kuona mtoto anaitwa sijui Sara Amina. What tunabeba sisi wanaume. Alafu sasa bado tu hata kaakili kwa mbali kuona thamani ya mke wako pale nyumbani huioni. Paka wakati mwingine unasema, "Hai, huyu mama tu yuko hapa mzigo mzigo tu." Alafu namuuliza una watoto wangapi? Watano. Aliozaa nani? Mzigo. Nasema haya niliwaambia juzi, sisemi haya kwa sababu ya watu wa utawala. Wako watu wanatufuatilia maelfu na maelfu. Ukienda kwenye akaunti ya Pastor Mgogo sasa hivi ni maelfu ya watu wanafuatilia haya mahubiri. Lakini wako watu ambao wako huko wananyanyasa wake zao. Wacha niongee nao kupitia utawala. Kuanzia leo wakome kupiga wake zao, wakome kunyanyasa, wakome kuwafanyia kitu kibaya, waione thamani ya wake zao. Kila siku nimekuwa nikiwaambia wanaume, wanaume, tuseme ukweli.
Hivi kama na sisi tungekuwa Mungu atupe uwezo wa kuzaa, kwa jinsi ninavyowafahamu wanaume, mungezaa watoto wangapi? Sema ukweli, mungezaa watoto wangapi? Rafiki yangu hata hilo wazo tu amesema hilo achana nalo kabisa, hilo achana nalo. Ndio maana siku moja nikasema kama Mungu angekuja aseme nataka kurekebisha uumbaji, kila mtu atoe maoni yake. Unataka nirekebishe kitu gani? Wako watu wangetoa mapendekezo mbalimbali, wangesema miguu iwe ya chuma, tumechoka na viatu. Wengine wangesema tunaomba tupe site mira, tumechoka kugeuka nyuma. Wengine wangesema sijui na nini. Wengine wangesema nywele zikue sana, saruni wanatufilisi. Wengine, yani kila mmoja angetoa mapendekezo yake. Kila mmoja angetoa mapendekezo. Lakini na mimi ningepeleka ya kwangu. Ningemwambia baba, watoto tuzae kwa zamu. Yaani mtoto wa kwanza baba, mtoto wa pili mama, mtoto wa tatu baba. Unafikiri wa baba wangezaa watoto wangapi rafiki yangu? Nawaambiaga siku zote, wakati mwingine wa mama tunawanyanyasa. Mtu samehe sana. Kwa niaba ya wanaume mimi natubu. Mtu samehe, hatujawahi kuonja muziki huo. Ndio maana uweze kwa kukuta mama na mimba iko hapa, anatembea kama gari ina pancha. Alafu pamoja na hiyo mimba anamhudumia mwanaume aliye flat. Mwanaume yuko flat, anasema naomba chai, chai, chai. Mama anaenda na tumbo lake chai, anaenda. Amemaliza kunywa chai, anasema alafu unipeleke na maji ya moto bafuni. Anabeba, yuko 2 in 1. Anapeleka maji bafuni. Alafu jijamali naenda kuoga, halijakumbuka taulo, halijakumbuka sabuni, hajakumbuka chochote. Anaenda, akifika kule bafuni ndo anasema niletee na taulo, niletee na hiki. Ndio maana kuna wakati niliongea maneno magumu, mnisamehe. Nikasema kuna wanaume makatili kiasi kwamba hatukimwangalia tu hivi paka unasema kama kuna shetani anafananaje kama sio huyu? Anafananaje kama sio huyu? Unatamani uweke posters, uweke kibao cha direction kwamba if you want to see kabisa. Yaani unakuta mtu huruma haimo kabisa. Hivi kweli ulikuwa wa kumtesa mama na miezi 8? Hospitali wamempa masharti. Mama, usibebe vitu vizito. Anamwangalia, anasema sina mesana, anamwangalia nesi. Anasema nesi, unamfahamu Alishababu naye kaa naye? Unamfahamu yani kweli jitu katili naroishi naro Boko Haramu harinata. Mtu mwenye moyo mbovu huwezi hata kuwa na chembe ya huruma. Mtu mwenye moyo mbovu, moyo wa huruma haupo. Juzi sisi Tanzania kuna mtu kampiga mke wake mjamzito. Mjamzito. Na wengine hapa nasema mnaita paka. Wakati na wewe ni miongoni mwa majitu makatili, inasema tu hatuna rekodi zako. Unamsikitikia yule wa Tanzania wakati mko kampuni moja. Mtu mwenye moyo mbovu kukaa naye ni tabu. Dada yetu hapa ni shahidi. Kuna kamama kenye moyo mbovu kalimchoma mwanaume na mafuta. Alimwagia, ilikuwa petroli.
Petroli kamwagilia kamchoma mtu ndani. Kisa wivu wa mapenzi. Unaona? Unajua hakuna kitu kinauma. Ni kweli alifanya makosa makubwa, lakini na mwanaume mwenzetu alichangia. Kwani unashindwa kutulia na mkeo? Alafu wanaume tuna uongo fulani mpaka shetani anasema, hey, I salute you. Yaani unaongea uongo mpaka mapepo yanasema pamoja na ushetani wetu, ila huyu ametu overtake. Kuna wanaume waongo. Mama mmoja amenipigia simu jana usiku. Anasema, mchungaji, nimekuona unahubiri kule na nini sijui uko nchi gani. Anasema naomba uniombee, mume wangu ni cha pombe sana. Muombee aache pombe. Unakuja kujiuliza kwa nini huyu mama anaumia na pombe? Ina maana wakati anaolewa hakujua kama ni mlevi. Unakuta asilimia kubwa ya wanaume wengi sio wawazi. Wanakaa pale wakati wa uchumba, anasema tufahamiane. Ya. Mwenzangu napendelea nini? Wanapenda kunywa nini? Juisi, maziwa, mtindi, si vitu gani? Mwongo mkubwa wewe. Yaani wewe cha pombe, kwani usimwambie mwenzako mimi nalalaga ba? Ni cha pombe, pombe na mimi, ili mwenzako ajue naolewa na pombe. Lakini watu ni waongo. Anasema pombe sinywi kabisa mimi. Na hata siku wametoka auti haagizi pombe, anasema soda. Soda. Alafu huko anachungulia zile nani za chupa, anaziangalia zile. Anaangalia kule kwa wamepanga waini si nini, anamwangalia anasema usingekuwepo kinywaji changu kile pale. Ameficha. Unakuja kufunga ndoa naro, unafika nyumbani baada ya wiki moja limerudi kwenye ulevi wake. Unakuta amerudi kabisa amelewa. We, imekuwaje? Ah, nilionja kidogo. Sasa huyu mama anaumia. Unajua hakuna kitu kinaumia kama kubebwa na mtu ambaye ulikuwa ufahamu vizuri tabia zake. Ndio maana mimi nilitoa mapendekezo yale mabovu, ingawa hayakuwa mapendekezo mazuri, yalikuwa mapendekezo mabovu. Na hata wachungaji waliyakataa. Mimi mwenyewe nikawa najishangaa nilianzaje. Yalikuwa mapendekezo mabovu. Mimi mapendekezo yangu yalikuwa hivi. Nilisema kama ingewezekana ndoa ziwe zinafungwa mara mbili. Mapendekezo mabovu, yani niliwaza kwa sauti. So unajua kuna wakati unaweza kuwaza ujinga, hakuna naye kusikia. Lakini mimi niliwaza ujinga ambao watu walisikia. Mwangalie jirani yako, mwambie na wewe umewahi kuwaza ujinga, sema tu hatujasikia. Umewahi kuwaza ujinga mwingi tu, inawezekana hata hapa tu. Umewaza ujinga kwa kimya kimya. Mimi nikawaza kwa sauti. Nikasema kama ingewezekana wachungaji hawa wafunge ndoa mara ngapi? Mara mbili. Yaani wepo ya kwanza iwe pre-marriage. Kwamba muende mkatazamane. Ukacheki tabia za mwenzako. Uone kama utawezana. Mkae miaka hata mitatu. Msomane. Ndio mjue mwenzako sawa sawa, ili tukija hapa kufunga ndoa, yale maswali kokonyo anaulizaga, uko tayari katika shida na raha? Sasa hivi pastor unatuuliza katika shida na raha, mimi nimekaa naye namjua. Eti wakati unaoa kale kama mama kazuri kale, ulikuwa unakajua? Si mlienda kujuana nyumbani? Sasa unauliza, unasema katika shida na raha, pastor, shida za huyu sijijui. Si unipe muda nikakae naye ili nikirudi hapa ndo uniambie utakuwa tayari. Niseme ya, nimemchunguza yuko vizuri. Sasa pale tunakubali tu utakuwa tayari, utakaa naye katika Kwanza siku hiyo huwazi chochote, yale yote anayosema pale pastor ni kupoteza muda tu. Wewe uko mbali. Unakuja kuanza kuishi naye ndio unajiuliza, ndio zile shida na raha nilizosema hizi. Ndio maana naleta mafundisho haya ili angalau moyo wako ujae nguvu za Mungu ndani.